Nyingi iko na damu bado.
Ni yake. Na hiyo si, hiyo ni mchanganyiko wa hizo damu. Maana hizo majini zilikuwa zinatumia hizo damu kwa ajili ya kuempower, na ndio ilikuwa ni kama zikisikia kiu ama wakati anataka kuziaddress anakuja pale.
Oh. Oh. Yes.
Akija pale anaziongelesha kwa hii maji. Kuna vile anafanya vitu zake, anaziita zote zinatokea tu, zinasimama na anaweza kuziona na anaziaddress, anazituma.
Yeah. Hey. So ni hiyo jini inaenda kung'oa.
Hiyo ni jini ndiye anaituma, inaenda kuchukua. Maana inamulika ni nani anapata pesa leo. Maana hiyo inakuanga ya immediate. Kazi yake ni kumulika nani anapata pesa leo, nani amepata pesa.
Oh.
Yaani hiyo siku hiyo mkipata pesa hiyo soko pesa inapatikana.
Nani ako nazo?
Hiyo siku anatoa ni kama anawalipisha ushuru. Everybody bila kujua.
What?
Imejengwa na pesa ya majini. Hiyo pesa ya kuiba kwa watu na kuokota pesa kwa bank, kuokota pesa wapi, zinakuja zinajenga nyumba.
Yeah.
Unapata nyumba mzuri. In fact, kuna nyumba ambazo unalipa deposit leo, unaanza kukaa, utakaa wiki mbili, utaacha mpaka hiyo deposit, unahama.
Hey.
Mwenyewe anaweka mtu mwingine. Hiyo ndio biashara anafanyanga.
What?
Maana usiku utabakwa, utanyongwa, utasikia mtu anakuvuta mguu anakutoa.
Hey. Aya. Hey.
Mnalala usiku kwa kitanda, wewe na bibi yako. Asubuhi mkiamuka, mmoja amelala chini kwa floor.
Hey.
Vile alitoka hata haelewi. Sasa anatumia majini.
Hey.
So hii majini ni ya kugeuza, na hapo ndio maisha ya watu inageuzangwa. Mtu alikuwa tajiri, maisha inageuzwa, anakuwa maskini wa mwisho.
Hey. Hey.
Mtu alikuwa na biashara mzuri, anageuzwa, anakuwa mtu wa kuombaomba.
What?
Kuangalia. Kuna watu wanaweza confirm hii.
Wa confirm, wa confirm.
Mtu amebisha hivi, ukienda kufungua mlango kuangalia ni nani, unapata hakuna mtu.
Hakuna. Eh.
Unapata hakuna mtu. Kuna ile ambayo ikibisha hivi ukisema ingia, baadaye unashinda ulisema mgeni aingie, mbona aingi?
Eh. Eh.
Ukienda kuangalia hata umuoni, ni majini uliambia ingie, maana ulikaribisha.
Yes.
Utaanza kushangaa usiku, unasikia watu wako sitting wanaongea, unasikia mtu ako jikoni anagusagusa vyombo, ukienda kuangalia hakuna panya, hakuna nini.
Eh. Eh. Gari ziko kwa barabara, zikifika jioni, sio gari zinakuanga ni majini, zikifika zikienda kulala zinageuka zinakuwa ng'ombe. Ni ukweli?
Hiyo ni ukweli. Mimi nime experience Mombasa kwa route ya Mikindani.
Hello good people and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we are lucky, by the way. We have Apostle who was here and he shared his testimony here. A shocking testimony, by the way. And today he's here with another shocking testimony too. And in this life, people go through a lot. When you think that yours is big, others hata wakikueleza unashtuka, unaanza kuangalia kumbe yangu ni kidogo, kumbe hata mimi sijapitia kitu. Today ako hapa kukuelimisha na kukuambia vitu fulani ambazo ni za kushtua sana, zina happen kwa maisha ya watu na ili happen kwao. So without wasting so much time, let's listen from him. Apostle, habari ya leo?
Yes. Mzuri sana.
Uko mzima?
Salama.
Uko na saa mzuri?
Asifiwe Yesu, tunashukuru Mungu.
So nipe hiyo.
Hii Mungu atakubariki.
Oh, hiyo ni yako.
Amen. Hii unajua hii iko na mafuta mpaka Mungu aongee.
Upeanangi mafuta? Si unasema KG?
Unajua sasa Mungu akiongea niache kwa KG. Hata ile gari yangu nitaacha tu.
Sasa tukingoja Mungu aongee na akiongea next year,
Anaongeanga hata sasa anaongea hapa tu.
Mungu ongea.
Amen.
Uko mzima lakini?
Mimi naona kwanza anaongea nikuletee viti mbili za hii studio. Nakuletea viti mbili mzuri.
Bas. Mimi sijasema, yeye ndiye amesema.
Executive chairs.
Sijamuuliza, yeye ndiye amesema.
Amen.
So karibu sana.
Asante.
Karibu tena kwa wakati mwingine, nimefurahi venye umeweza kukuja. Yaani mimi mambo yako inanishtua kwa sababu nashangaa hizi vitu zote one family ndio inapitia. But before tuanze hii, wacha usalimie watu na uombe na tuanze.
Amen. Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Apostle John Mutuku, nimeokoka.
Amen.
Napenda Yesu ni Bwana.
Yeah.
Alinitoa mbali kwenye giza, akanileta kwenye mwanga, na ninafurahia kukaa ndani ya Yesu.
Yeah.
Nataka nikaweze kuomba ndio tuanze.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa uzima, asante kwa sababu ya mchana wa leo, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Ninachoomba ni kwamba Bwana utagusa na kuhudumia watu wako, utanitumia kama chombo, ewe Jehova, kufikisha ujumbe huu. Wacha nuru hii ikaingie ndani ya watu na jina lako litukuzwe, maana watasaidika na kutoka katika mitego na mateso yale wamepitia, katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Bwana Yesu, maana umesikia na umetenda. Bariki studio hizi, wacha Bwana ujionyeshe na utukuzwe zaidi.
Yes.
Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen.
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 Wow, karibu mtumishi. Leo umesema unataka tuongelee majini.
Leo nataka nieleze vile babu yangu alikuwa tajiri kwa kutumia uchawi na majini.
Okay.
Na vile alikuja alipo, kama nilivyoeleza mbeleni, alikuja alipokufa vitu zake zilienda.
Mm.
Lakini kuna maswali watu wamekuwa wanauliza, nataka niyajibu.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana nimekuja tena nije nikaweze kuyaongelelea.
Yeah. Yes.
Maana tunaongelelea mtu ambaye babu yangu alikuwa na mifugo ng'ombe zaidi ya 50,000.
Mm. Mm. Ish.
Na hizo ng'ombe baba yangu niliwaeleza na ndugu zake hawakusoma, wakifanya ufugaji.
Mm.
Na usiku zilikuwa zina mahali zinafungiwa, maana ni nyingi.
Mm.
Kitu wanafanya ni pale katikati ya ng'ombe wanasukuma sukuma, zingine wao wanakuwa hapo katikati wanawasha moto hapo.
Mm-hmm.
Wanaota moto mpaka asubuhi.
Yeah.
Usiku simba akitokea zinageuka zinakuwa simba zote.
Hey.
So simba hawezi kula simba.
Oi.
Fisi akitokea zinageuka zinakuwa fisi.
Hizo ng'ombe zilikuwa za kawaida tu tunaonanga.
Hizo ng'ombe zilikuwa ng'ombe za kawaida, lakini hakuwa amezipata kwa njia halali.
Mm. Kwa sababu mtu ako like, how come ng'ombe igeuke? Hiyo sio ng'ombe ya kawaida.
Mimi nimewahi ona hata matatu, nitaeleza hizi vitu kwa sababu ni majini inafanya kazi.
Eh. Oh. Mm.
Nimewahi ona dereva wa matatu amekuja kanisani, kaniambia nimepark gari nikasahau simu yangu kwa sababu ya alarm, kurudi napata ng'ombe mbili kwa parking zimelala hapo zinatafuna hivi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kurudi kwa mwenyewe na muomba funguo, ananiambia hujaona gari hapo, ananipea funguo, nikishuka chini zishakuwa gari, nikafungua nikachukua simu yangu.
Mm. Mm. Eh.
Kuna gari haziingiangi petrol station kunywa mafuta, unaregeshanga mwenyewe jioni, asubuhi ukichukua iko full tank.
Kenya hii.
Kenya hii nitawaeleza hapa, na naamini Mungu Yesu atanilinda, nitakuwa safe.
We.
Maana kuna vitu ninaongea hapa zitakoroga watu fulani, lakini najua Yesu aliyeniita atanilinda.
Tunakuombea, Eh. Mm. Eh. Sawa sawa.
Yesu atanilinda.
Mm.
Yeah, so now huyu mzee, huyu babu yangu alikuwa na vitu nyingi, na hizo vitu zote, hizo mali nyingi, nimeeleza mambo fulani pia juu ya uchawi, na kuna uchawi mmoja ambao alitumia sana kujitajirisha, uchawi ya green.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Enda part 3 utasikiza uchawi ni kala ngapi.
Yes.
So hii uchawi ya green ni uchawi ya prosperity, na ni prosperity through kuchukua vitu za watu.
Okay.
Hapo ndio kwenye majini. Maana huyo mzee alikuwa na majini kiasi ambacho ng'ombe zako zikichanganyikana na zake hazitatoka zote, utamwachia kadhaa.
Mm. Yes. Mm. Mm-hmm.
Na hata yule mwenye alafu zitarudi hizo za kunyakua zinakuanga kule katikati.
Mm.
Hata ukija kuchungulia, ujaribu kuchungulia kama utaona ng'ombe yako wewe, ng'ombe katikati ya ng'ombe 50,000 ile iko kule katikati, utaionaje?
Mm. Mm. Huwezi iona. Na labda yako ni ndogo na ile zake ni kubwa.
Huwezi iona, hautajua.
Mm.
Hata kama pengine yako ni kubwa na iko katikati ya zingine kubwa tu na iko katikati, 50,000 ni nyingi sana.
Mm. Sana.
Yeah, so ilikuwa hata ng'ombe zake zilikuwa haziwezi panda ng'ombe zingine.
Mm. Yeah.
Unajaribu kufikiria kama akikupatia hata ndume itapanda za kwako ndio at least upate hiyo mbegu, haiwezi.
Mm.
Maana amezilock na majini.
Oh.
Alikuwa na majini, na wakati alikufa hiyo utajiri yote ilienda. Mtu alikuwa na uwezo akifika sokoni hivi.
Mm.
Wache niseme hivi katika utangulizi, nataka pia uelewe, kila soko iko na kiwango, iko na amount fulani ya majini.
Yes. Okay.
Kuna soko ambazo kulingana na size, kuna soko ambazo majini hapo ni 111, 111.
Mm. Mm-hmm.
Kuna soko ambazo majini ni 333, yani 333.
Yes.
Kuna soko ambazo ni 555.
Okay. Mm-hmm.
Wanaendanga na numbers. Kuna soko ambazo ni 666.
Oh. Okay.
Kuna soko ambazo majini ni 777.
Eh.
Zinaendanga hivyo zikifuatana hivyo. So they take, kama ni 8 zinakuwa ni 888.
Uh-huh.
Hakuna 887, hakuna 884, ni 888. Kama ni 9, 999. Yes. So ni vizuri uweze kuelewa vitu hizi, na kwa sababu zilitu affect, na nilikuja, it is by revelation.
Yes. Mm.
Go to part 1 na 2 utaelewa vile niliomba Mungu akanifunulia.
Yeah. Yes.
Ndio naeleza hizi vitu sasa in reality how these things zilikuwa zikuja zikatu affect, zikatusumbua.
Eh. Yes. Mm. Mm.
Maana wakati alikufa hiyo mapepo ilisalia.
Yes.
Huyu ni mtu angefika sokoni akija kununua kwa duka yako.
Yes.
In fact kuna maduka alikuwa ameweka alama ya kwamba hizo ni maduka zake za kuharvest pesa.
Mm.
What?
Maana majini ni aina nyingi.
Yeah.
Kuna majini ni nyingi. Kuna majini Maimuna, majini Jabar, majini Makata, kuna majini Udra, kuna majini Chuma Ulete, kuna majini Toa Tugawe, ziko aina nyingi.
Mhm. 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 Yes. Yes.
So yeye alitumia sana hizi majini za kuharvest pesa na kuchukua hata shamba yako akiitaka.
Mm. Okay. Mm. Anaichukua.
Akitaka shamba yako atachukua. Sasa mtu ako na shamba division mzima na bado wewe ni jirani yake, akiitaka atachukua tu.
Sasa atachukuaje shamba akitumia majini na shamba iko kwangu?
Kitu ya kwanza atatuma majini kwa hiyo boma.
Eh. Eh.
Usiku mtakuwa mnasikia watu wanazunguka wakiongea, ama mnasikia punda wanakimbia hapo kwa boma wakiwa na mitungi kwa mgongo, kungulu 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 kungulu, ama mnasikia vitu zinatembea kwa roof, ama mkiingia kulala hivi.
Eh. Eh. What? Mm.
In fact kuna familia moja, oh my God, nyumba boma iko na roof, lakini usiku mkilala mnahesabu nyota, roof ina disappear.
Yes. Where? Eh. Eh.
Mtaendelea kukaa hapo?
Nikuulize, nimekaa hivi nimelala, lakini nikiamka napata hakuna roof.
Wacha ukiamuka wewe asubuhi roof iko, mchana iko, usiku wakati umefika tu kwa kitanda hivi umejinyosha hivi, obviously hakuna mtu alalangi kuangalia juu, unaona mpaka nyota, roof imedisappear iko, unaona nyota, mwezi, unaona everything the sky.
Mm. Eh, yes. Mm. Eh. Eh, lazima. Eh.
So ukiangalia nyumba unaona roof haiko,
Eh. Hapo siwezi kaa.
hautakaa hapo.
Ama unaweza kaa.
Wewe unaweza kaa mwenye unasikiliza. So hivyo ndivyo alikuwa anafukuza watu.
Eh. Oh, hii ni kukufukuza.
Ama shamba yako ile shamba mko jirani yake mnalima, anahakikisha mvua inanyesha na kwenu inyeshe.
Eh. Mm.
Anazuia mvua.
Aje sasa.
Kwake itanyesha, kwako hainyeshi.
Okay.
So hata mkipanda yenyu yenyewe haizimei.
Ndio hii shamba. Hii ni yangu. Na hapa kuna labda fence. Hiyo ni yako. So nifanye nyesha hapa na ikosa hapa.
Yeah.
Eh.
Alikuwa na uwezo, si nilikwambia alikuwa principality. Huyo mtu alikuwa priest, alikuwa anga ya juu sana.
Yeah. Mm.
Even the first president of this nation.
Yeah.
Anamjua. Anamjua maana at some point kuna vile waliconfrontiana.
Yeah. Yeah.
Sitaeleza hiyo, nilieleza huko nyuma.
Yeah.
So this man would do things ambazo they are extraordinary. They are beyond human thinking.
Yeah. Mm-hmm.
Wewe umeona mtu ambaye ana nguo nyingi? Huyo mtu ana nguo kama, I think zilikuwa kama tatu hivi.
Wow.
Na hata in fact siku ile anakufa alikuwa na nguo ya green.
Okay.
Alikuwa na shati ya green inakaa kumeremeta hivi.
Mm-hmm.
Zile zinakaa kushine kushine.
Yes.
Na kabuti. Alikuwa na ka jacket hivi. Alikuwa na hiyo, maana kuna actions, kuna vitu zake alikuwa anafanya.
Eh.
Na alikuwa na utajiri wa kimajini ambao hata watu, unajua watu walikuwa wanaona ni kawaida, lakini wale wa region hiyo, wale unajua kuna wale Kikamba tunasemanga watu wameenda, people have consulted.
Yes. Mm. Oh, wameenda.
Sasa hiyo tunasemanga inamaanishanga watu ambao wameenda, ameenda kuconsult mediums, ameenda kuconsult uchawi wapi, kwa mganga ameconsult, anaenda kuangalia mambo yako.
Hiyo inamaanisha nini? Eh. Oh. Mhm. Mhm.
Wanaitanga kwenda kuangalia mambo yako.
Yes.
Wengine walikuwa wanaangalia, wanaweza ona.
Oh.
Wanaweza kuona huyu mzee zile kazi na vile vitu anafanya.
Mhm. Yes.
So now hapo kwenye soko yetu ya hiyo soko, by then kulikuwa na soko hii ya Salama Town.
Mm. Okay. Mm.
Salama Town, huyo mzee alikuwa na wallet nne. Naweza ita wallet maana ilikuwa ni kama tapping basket ya kutapu pesa hapo kwa hiyo soko.
Okay. Eh. Mm.
Na kuna kasoko kingine ka hapo barabarani kwa King'e kalikuwa kana, kulikuwa tuna kaduka kamoja.
Mm.
Alafu kuna soko ilikuwa inaitwa Kivuthini. Hiyo soko ilikuwa haigrow, haikuangi,
Kivuthini. Mko na majina fulani yetu Kivuthini.
ilikuja kugrow wakati alikufa.
Eh.
Ilikuwa igrow, haiendelei, ni tuduka tu twa matope matope, kanaisha, kanaendelea hivyo.
Mm. Yes. Mm.
Akija kununua kwako kitu, pesa yako yote inaanza kumfuata. Akitaka 500 kwako, akitaka 200 kwako, anaiita akiwa nyumbani inakuja.
What? Eh. Aje.
Anaiita inakuja.
Aje.
Hata saa hizi kuna ni vitu zinafanyikanga.
So amekaa tu hivi na anasema kwa nani nataka 200, kwa nani 200, kwa nani 1000.
Yes. Kwa sababu alikuwa na majini.
Eh. Yes.
Ni vizuri tuelewe, maana majini iko.
Mm. Oh.
Na alikuwa na maji ya baharini.
Okay.
Alikuwa na maji ya baharini kwake kwa nyumba, ilikuwa kwa chupa na zilikuwa chupa 7.
Mhm. Yes. Mhm. Eh.
Na hizo chupa zote ziko wazi.
Wa.
Hakuna yenye ina mfuniko.
Yes.
Hakuna yenye iko na mfuniko.
Mm.
Alafu alikuwa na nyungu.
Mm. Mhm.
Kulikuwa na nyungu ingine pale ambayo hiyo nyungu ilikuwa na mchanganyiko wa damu za damu na vitu zingine, na in fact hiyo nyungu ndiyo alikuwa anaosha ile njora yake akimaliza kuua mtu.
Yes. Mhm.
Kama ameua mtu, amekutana na mtu kilema, kwake ni kisirani hiyo, anachinja.
Mhm. Mhm.
Na akitoa hiyo njora yake hawezi rudisha kama hajachinja. So ile nyungu yake wakati ameingiza hiyo nyungu yake peke yake ndiye anaweza toa hiyo njora, aoshe hapo na arudishe kwa ile nini yake.
Mhm. Na hiyo nyungu iko na damu bado.
Na hiyo si, hiyo ni mchanganyiko wa hizo damu. Maana hizo majini zilikuwa zinatumia hizo damu kwa ajili ya kuempower, na ndio ilikuwa ni kama zikisikia kiu ama wakati anataka kuziaddress anakuja pale.
Oh. Mm. Oh. Mm. Yes. Quick.
Akija pale anaziongelesha kwa hii maji.
Uh-huh.
Kuna vile anafanya vitu zake, anaziita zote zinatokea tu, zinasimama na anaweza kuziona na anaziaddress, anazituma.
Yeah. Mhm. Hey. Yes.
Maana katika hii anga ya mambo ya majini watu wameteseka, na ni vizuri hizi mimi nimewaambia nitaziweka wazi, maana niko ndani ya Yesu na siwaogopi.
Yes. Yeah.
Ninajua Yesu ananilinda.
Na uogopi familia?
Familia yetu hawana shida, maana si ni ukweli ulikuwepo.
Eh. I hope wataanza kunifuata.
Hawana shida na hiyo. Hawana shida na hiyo.
Nimesema kwa sababu kuna mtu aliniambia siku moja story ni ukweli, lakini the way ametuanika.
In fact, I have cousins
Mm.
who are following.
Okay.
Na nitaomba cousins, tafadhali. Tafadhali, I want you to comment. Nataka mcomment hapo, mconfirm hizi vitu maana ni za boma yetu.
Mhm. Yes. Mm.
Some of you zingine mlijaribu kuelezewa, zingine nini, but unajua mimi ndio nilikuwa appointed, ni mrithi.
Mm.
So information niko na nyingi zaidi kuliko what.
Okay. Kuliko wale.
So even one of them is saying I should continue and go deeper.
Oh.
He is even coming to my house tuongee ongee mambo mengine.
Bas. Bas.
So now huyu mzee nimeeleza kwamba majini alikuwa na majini aina kama 5 na nataka nizieleze hapa.
Mm. Okay. Mm.
Jini ya kwanza alikuwa nayo ni jini toa tugawe.
Mm. Toa tugawe.
Toa tugawe, ete toa ane. Hivyo ndivyo inaitwa Kikamba. Ete toa ane, lete tugawane.
Okay.
Toa tugawe, yani ile uko nayo toa tugawe.
Yes.
Uko na mshahara wako anataka mgawane.
Mm.
Na vile mnagawana huna habari, hata hujui. By then kama unakumbuka hizo miaka za kitambo, watu walikuwa wanalipwa mshahara na wanalipwa ikiwa kwa bahasha.
Mhm. Yes.
Mimi nimewahi lipwa mshahara aina hiyo 2002, unafanya kupewa kwa envelope.
Mm.
Na hapo kuna report ya payslip yako, na kama kuna any deduction ulikopa ukachukua ka advance na nini, imekuwa noted na balance ndio hii ndio imewekwa kwa hiyo bahasha.
Yes.
So kuna watu walikuwa wanachukua mshahara, na akichukua hiyo mshahara hatafika nayo nyumbani, inaenda yote, ama akienda kuhesabu anapata hata iko less, haiwezi lipa rent, haiwezi fanya nini, ako na watoto wa kulipia shule, ako na vitu za kununua, ako na mjengo anafanya, hiyo inaenda hivyo.
Mm. Eh. Yeah.
Na ndio maana watu wanang'ang'ana.
Yeah.
Maana what you are earning, kuna wale wameweka mrija, kuna wale wanasaka what you have na wanatumia majini.
Mm. Wanangoja tu upate.
Anangoja upate hivi na yeye anaanza kusaka.
Mm.
Kuna watu, mtu anapata pesa, toa tugawe vile inafanyanga ni ile unapata, mtu anapata, umepata 100,000 ama umebuild kapesa, unataka kufanya kitu, ikifika 10,000 all of a sudden unajikuta hiyo pesa umetumia hivi, umeenda hata ingine yuweze account, maana vitu nyingi zimetokea at once nini nini, so hata wakati pesa ingine inachukuliwa kwa mfuko hauna habari.
Mm. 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 Eh. Mm. Mm. Eh. Wa.
Kuna jini kudra. Hiyo jini kudra kazi yake nayo ni inafanya kazi pamoja na ingine ya kupepea.
Mm.
Kuna ile ya kuzunguka hivi, kuna ingine inazungukanga hivi.
Okay. Mhm.
Sasa alikuwa ameerect kwa one of the trees pale kwa soko.
Mhm. Mhm.
Unaona hii miti inakuanga kwa soko. Kama wewe ni mwanabiashara kwa hiyo soko, make sure unaenda kwa hiyo soko, hiyo mti some of the things Mungu akikufunulia, uende uzunguke hiyo mti, unaizunguka tu ukisema kwa jina la Yesu natamka damu ya Yesu, I will not be arrested, my money will not be arrested.
Yes. Eh. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Pesa yangu haitakamatwa kupita kwa any antenna kwa hii soko.
Mhm.
You'll be safe. You'll be safe.
So ukienda soko before anza kazi omba.
Lazima uombe kwanza. Soko ya mbuzi na mifugo, hapo ndiye alikuwa anaiba vizuri.
Eh. Eh. Eh?
Aya, unauza ng'ombe yako, unahesabiwa pesa hivi, Pesa yako ndio 35,000 ya ng'ombe.
Eh. Shika. Kamata.
Unapewa, unapeana ng'ombe, ukitoka hivi utashtukia tu umechomoa 1,000, ulipe kachai umekunywa mahali ama kasupu ama kalunch, ndio sasa utoke uende ununue tu cabbage nini tu vitu unataka kwenda nao nyumbani.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ukifika nyumbani, hii ulikuwa unauza ukalipe university, imebaki 27,000.
Mm. Mm.
Na wewe unajua umetumia 2,000 kufika nyumbani.
Amechukua 7 ndani ama 8.
Ameng'oa saba. Ameng'oa.
So ni hiyo jini inaenda kung'oa.
Hiyo ni jini ndiye anaituma inaenda kuchukua. Maana inamulika ni nani anapata pesa leo. Maana hiyo inakuanga ya immediate. Kazi yake ni kumulika nani anapata pesa leo, nani amepata pesa.
Oh.
Yaani hiyo siku, hiyo mkipata pesa, hiyo soko pesa inapatikana.
Nani ako nazo?
Hiyo siku anatoa ni kama anawalipisha ushuru.
Mm.
Everybody bila kujua.
What?
Wale wa kuuza viazi, maana obvious mtu anauza viazi anaweka pesa kwa ile kamfuko hapa, anaweka hapa.
Eh. Mm. Kwanza wamama.
Kwanza wa mama anaweka hapo, akifunga zipa anaweka hapo, atakuja kuhesabu baadaye.
Eh. Eh.
Ukija kuhesabu, hey, ulinunua, ulikuwa na stock mzuri, ulimwagiwa kama ni crate 20 ama 50 za elfu kama 5.
Mm. Eh. Eh.
Ile pesa umeuza ni 5,100.
Na I can confirm to this pastor what you are saying. Kuna this person, sitamsema jina, but alikuwa anatueleza juzi, kuna vituo wanauza na gari yao, but sasa ilifika pahali wakitoka hivi, kumbe kuna mtu ule watu wenye anauzianga wa kwanza, wakitoka hivi sasa akifanya nini hesabu, anafanya hesabu, najua nikiuza hii mzigo hii ni 8,000 niko nayo profit.
Kabisa.
So sasa anauza anauza anauza, akimaliza kuuza akienda kuhesabu pesa ako na 700.
Hizi ni vitu zinatokea. Hata wale wanakata bells.
Na usikomenda
Wale wanakata bells za mtumba. Mimi hey, wacha nikwambie, ile kazi iko kwa hizi masoko. Isipokuwa usimame na Yesu, unaweza kukwama.
So kuna tu mtu pahali tu anakaanga anangojea tu upate.
Na wengine hata hakuna kazi wanafanya. In fact, wengine ameketi tu anacheza pool.
Mm. Eh.
Na yeye anaendelea kuibia watu. Hauna habari. Wengine ako hapo, yeye anacheza draft.
Mm. Eh.
Na jioni atarudi nyumbani na pesa mingi sana. Amechukua ya huyu, chukua ya huyu 500, amechukua ya yule, amechukua ya yule, amechukua ya huyu mwingine.
Mhm. Yeah. Mm.
Sasa hizi majini zote especially kwa njia ya pesa.
Mm.
Hiyo ndio kitu moja ambayo nataka niizungumzie vizuri watu waelewe.
Yeah.
Those who are making money now, you are handling money every day in a business, especially in cash.
Mm.
Hata hiyo ingine kuna wengine wanafanya, alikuwa saa hii kuna wale wanafanya kifumba macho.
Mm. Mm.
Mtu anakulipa na M-Pesa, unaangalia kabisa message, unaona hiyo pesa ni kama imeingia, ama unaangalia kabisa pochi message yako ndio hii pesa imeingia.
Eh. Mm. Eh. Imeingia hapo.
At the end of the day ukihesabu, ukiangalia total ya ile pesa, unashindwa, kwani kuna watu ambao hawakunilipa?
Mm. Mm. Na uliona imeingia.
Uliona mwenyewe, uliconfirm. Yes. Especially wale watu ambao wewe ni Mkristo uliokoka ukakaa tu, wewe ukapata ticket ya heaven bas, ulipata biashara bas, ni hivyo, na hata fungu la 10 ya utoangi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Wacha wale wanapingana, mimi naambia wazi hapa, mtu anatoanga fungu la 10, kuna vitu haziwezi kumfikia.
Eh. Mhm.
Nawaambia hivyo maana mimi nilikuwa na exposure hizi vitu
Okay.
kabisa.
Mm.
So ni vizuri uelewe, sitaki kuongea sana juu ya hiyo, lakini ni vizuri uelewe yale mambo ambayo yanaendelea, maana yana affect maisha ya watu.
Mm. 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 Mm.
Pesa nyumbani zinapotea. In fact, hey,
Tuambie mchungaji.
sijui, wacha tu niseme, wacha tu niseme, wacha niseme na muniombee damu ya Yesu iwe juu ya maisha yangu.
Sema, ai lazima utuambie. Mm. Mm.
Muniombee ulinzi wa mbingu.
Wewe mwenyewe ni mteule.
Amen. Yesu aliniokoa, alijua ananipeleka wapi, alijua vile atanisaidia.
Yes. Yeah.
Sasa wakati operation za majini vile zinafanya, kuna majini ambayo nayo inafanya kazi wakati kunanyesha, ndio sasa inaiba vizuri.
Yeah. Okay. Aha.
Umewahi ona mtu anasema mimi wakati nilikuja nilikuwa na pesa kwa mfuko, sijui ni simu yangu niliweka ikawa wet, ikitoka ikatoka na pesa.
Mm. Yeah. By the way.
Hiyo ni chuma ulete. Hiyo ni chuma ulete. By circumstances.
Mm.
Eti ulitoa simu, eti uliweka eti ulitoa handkerchief, eti yani auelewi, some minutes ago ulikuwa na pesa, mahali umeangusha hujui.
Mm. Ni kama pesa. Ehe.
Na hiyo chuma ulete inachukuanga yote.
Eh.
Toa tugawe itakubakishia.
Okay.
Chuma ulete inachukuanga pesa yote.
Mm.
Unashindwa ni nini kinaendelea.
Yes.
In fact, kuna watu mtu anaamuka anajua ako na pesa kwa account, akienda kuangalia iko, akiuliza bank haiwezi eleza pesa ilienda aje. Siku hizi wamekuwa digital, kuna uchawi, majini, kuna zile saa hizi imekuwa inaingia mpaka kwenye account,
Hey. Inaenda inatoa kwa bank.
inatoa pesa.
How?
Ni vile hizi corporate world ambao corporate companies ambao zinatumia financial institution, kuna vitu hawezi eleza, kuna vitu hawezi eleza.
Yeah.
Managers wa bank, they can tell you the complaints they have na vitu they can't explain kwa customer zao, na wamepoteza pesa and it was in their account yesterday, ilikuwa inaonekana, leo haiko.
Pesa imepotea. Na leo hakuna.
So hapo ndio benki wakiamua kuvamia benki filisike. Hata benki nyingi zinafilisika kwa sababu ya watu wa majini. Mtu anakuja anafungua account hapo,
Yeah. Hey.
kumbe hiyo yake ni ya kutapu zile zingine.
What?
Yes, anaanza kutoa akiamka hivi, anatoa shilingi 10 10 kwa kila account. Hivyo hivyo, anatoa 100 100 kwa kila account.
Akiweka kwake.
Akiweka kwake.
Akisunda kwake.
Yeye kazi yake ni kuendanga after 5 days. Kuna ile siku kabisa hiyo ameambiwa na hiyo majini yake, siku fulani ndio utatoanga pesa. Atoi kila siku.
Okay. Yeah.
Kuna ile siku yenye anaenda kutoa pesa.
Eish.
So maombi ni muhimu sana na kukaa ndani ya Mungu vile unavyosikia tukiongea. This life is spiritual. Majini imesambaratisha watu.
Yeah.
Maana kuna majini ambayo nayo kazi yao, kuna majini inaitwa majini makata.
Okay.
Nataka niongelee kidogo majini makata. Hii majini kazi yao inaambatanishwa sana na uchafu.
Okay.
In fact, mtu anatumia jini makata, anatumianga kinyesi kuapisha hiyo majini iende. Kinyesi ya binadamu.
Iende aje?
Kwa mfano,
Eh.
unajenga nyumba, unaona nyumba imejengwa mzuri sana, na hiyo nyumba ikai watu.
Yes. Eh.
Kwa sababu nakumbuka kuna nyumba zingine unaenda unapata katika foundation yake iliwekwa majini, ama mtu ameamua kudhulumu huyu mwenye alijenga hii nyumba, anaamua tu kumuinukia afanye hiyo nyumba isiwahi pata wateja.
Yeah. Okay. Mhm. Oho.
Mkilala hivi mnaanza kusikia harufu fulani, mnashindwa hii nyumba inakuanga na kiharufu, hatuelewi ni cha aina gani.
Aha. Mhm.
Everybody is complaining, mpaka watu wanakuja, mwenye nyumba ameleta watu, wamekuja wamepima, wameangalia hakuna sewage na leak, lakini kuna kiharufu ambacho si cha kawaida, na zile nyumba zingine majirani hawasikii.
Mm. Yeah. Si cha kawaida. Mm. Ni nyinyi tu mko hapa ndani.
Nyinyi utahama hiyo nyumba.
Mhm.
Hivyo ndivyo wanafanyanga.
Yeah.
Unapata hiyo nyumba ilipakwa mafi kwa mlango.
Eh.
In the world of spirit.
Oh.
Hata mtu binafsi hivi akipakwa jini makata apakwe mafi kwa uso. It is in the book of Malachi.
Mm.
Mungu anasema na mimi, maana mmekuwa chukizo kwangu, nitawapaka mafi kwa nyuso zenu.
Mm.
Kuna watu wako na mafi, they are rejected. They don't know why. Unakataliwa maana hujui. Na ni jini makata ndiyo imekupaka mafi.
Mm.
Unashindwa uowi, uolewi, wezi, everybody, every things are wrong in your life. Maana rejection ambayo si ya kawaida. So hizi nyumba, hizi nini, hata magari zingine unapata gari inasimama stage, inaitana 30 minutes ndio ijae, na ni Nissan ya watu 11, 14 ama 11.
Yeah. Mm. Yeah.
Inakaa 30 minutes. Kuna ingine ikisimama hivi 5 minutes imejaa na imeondoka.
Yeah. Eh.
Na kwanza hiyo yenye imejaa saa hii ni ugly kuliko hii imeacha hapo stage.
Na kuna zingine manyanga.
Na kuna zingine nganya.
Eh.
Kuna zingine bwana haziingiangi petrol station.
Eh. Hata unapata zingine.
Madereva wanaweza confirm hii, kama kuna dereva anasikiza na manamba, they can confirm this.
Eh.
Mradi usitaje gari ya mtu, usitaje number plate, usitaje brand, usitaje route, but you can confirm this.
Eh, hata si hatujasema. Mm. Mm. Yes.
Maana ukisikiliza watu wakiongea vitu zingine wanaogopa kusema, hawezi kusema.
Na hiyo story ya magari nimewahi Mombasa huwa inafanyika.
Hata hii Nairobi, kwanza hii Nairobi ndio
Nairobi sijasikia. Mombasa naye nimesikia, Nairobi bado.
Mombasa imeongoza, lakini sasa Nairobi wameenda wakanunua. Maana majini ununuliwa, unaweza nunua ufanye biashara ufanyie nini.
Oh. Mm.
Lakini wale wako imara na Yesu Kristo na kusimama wana msingi.
Yes. Yes.
Unajua kule upande wa giza, Bwana KG, wacha nikwambie, mtoto wa Mungu, kule kwa giza hawatulii, hawatulii.
Mm. Yeah. Mm. Eh.
Lakini watu wa kuokoka alikaa Kuomba, Baba ninaomba unilinde nini nini, anasema amen asubuhi.
Eh.
Ashalala, eti alichoka sana. Watu wakule kwa giza, they are busy the whole day, na usiku wako busy wakitafuta power ya kurun their day.
Na wewe huko Mkristo umelala.
Mtu wa kuokoka hata morning glory wanaona ni kusumbua. Hata amuke tu. Let me give you a secret. Nakwambia siri saa hii.
Wa,
Ukitaka kushinda nguvu ya majini, kitu ya kwanza, asubuhi kabla msikiti yoyote hawajasema swala yao.
Yes.
5 minutes before, weka alarm. Hata kama umelala saa 8, amuka saa 9 kasoro dakika 10. Useme tu asante Yesu.
Uchape mbele yao.
Hata kama utasema vitu nyingi umechoka, sema asante Yesu, asante kwa uzima, natamka damu ya Yesu, Bwana unilinde, Bwana uniongoze. Utamke tu ka 1 minute, 2 minutes na ulale. Sema kitu kabla hawajasema. Kuna majini mazuri na kuna majini mabaya. Hizi ni vitu nimeconfirm. Mimi nimeishi Mombasa 19 years. Kuna majini mazuri na kuna majini mabaya. Sasa zinaachiliangwa. That is why unapata mtu amechukua majini, kumbe alipewa mabaya ya kumfilisisha, ya umaskini, na kuna yale ya utajiri.
Sasa the question is,
So inategemeanga na ile choice unapata, tena depending na level ya sacrifice. Ukiambia watu wa kuokoka sacrifice, hawaelewi.
The question is, mbona kuwe na jini mzuri na jini mbaya? Hii mbaya ilikuja kwa nini?
Jini mbaya, nataka uelewe hivi. Jini mbaya itakuwa rahisi hata kujulikana uko na majini, kwa sababu ita affect even the immediate person.
Okay. Oh.
Itakuletea visirani, inakuanga na visirani. In short, leo inataka kuku, kesho yataka mchele, siku ingine yataka damu, hiyo siku ingine yataka sijui nini. Yani hainanga consistency ile ya, yani itakuwa inakusumbua.
Oh, si tutakuwa tunaipea mchele ama kuku.
Hapana, kwanza inasumbua. Na hiyo ni ile majini mtu alichukua ikiwa nzuri, akaitumia, mwisho akaregesha. Sasa wewe unapewa yenye iliregeshwa.
Oh, jini, mimi nataka kuelewa. So naweza chukua jini, nikuje niitumie na nirudishe.
Yes.
Na mwingine apewe.
Sasa kama kuna vitu unataka na iwezi ikaleta, sasa unataka kuendesha gari na level yake, energy yake ifiki huko. Jini inasumbua.
Yes.
Jini, majini mabaya huwa inasumbua.
Yeah.
Mara mara ndio hiyo. Yaani utapata hiyo majini mabaya inabaka majirani, inabaka mgeni amekuja kwako.
Lakini mi swali ni wenye wanakupea wewe ukienda kununua, wanakuambianga hizi vitu ama wewe unaendanga tu kununua ukisema ni discussion gani watu wanakuwa nayo ndio wanunue?
Unajua hata ukienda dukani saa hii kununua simu, unanunua kulingana na ile pesa uko nayo.
Of course.
Na kama una mahitaji makubwa ya simu, then simu iko ya kukuridhisha na pesa yake pia iko juu.
Yes.
Meaning sacrifice yako ndio ita determine utapata nini. Sasa wale wanaenda na pesa kidogo, wanachukua majini cheap, na unaweza pata hiyo ni jini ilitumika na mtu akatumia akarudisha, akachukua ingine powerful zaidi.
So kuna jini powerful na ingine sio powerful.
Kuna ziko na levels katika operation zake, katika levels zake ziko na levels.
Tunataka tuelewe vizuri. Okay.
Maana unajua ukipata, tuseme kwa mfano, angalia wale watu wanafanya mazingaombwe, zile vifumba macho.
Aha.
Kuna wale wa sokoni, wale wanafanyanga ile karata ya pata potea, ile unaambiwa angalia kadi ndio gani, wanakuchanganya pale, unajifanya ndio umepata ya kwanza, hivyo wanakuleta, na saa hiyo wako na majini ingine inatoa watu pesa kwa mfuko. Hiyo pesa mnawekelea hapo tayari washa detect mwenye ako na pesa. Hata hivyo ndivyo uchawi inaendelea in the developed world. Huku kwa casinos, my friend, ukiingia hivyo washakumulika, washajua mpaka akaunti yako, wanakuchezea hivyo, ukitoka hapo una milioni 1 imeenda.
Yes. What? Hey.
Yeah. And I'm sorry to say this, na vizuri uelewe, hata betting
Yeah. Yeah, betting nayo tumeisikia.
hata ya betting iko. Sasa wanatumia hiyo, maana hiyo ni karata. Kuna nguvu wanatumia ya kufumba macho uje uone ni kama unaelekea kuchukua.
Kufumba macho.
Sasa unachukua, unawekelea, unawekelea, wakati unadhani sasa ndio unachukua pesa mzuri, unapotelea hapo, inaenda hivyo.
What?
Yes, kuna watu wamefunga mahoteli walifanya betting, pesa ikaisha.
By the way, yeah.
Na hiyo kitu inakuwa addictive. Wanasema ni addiction. Si addiction, ni jini imekukamatia hapo.
Kila siku uko tu hapa.
Yaani imekufinyia hapo, haikuachilii.
Wanasema ni addiction. Wanasema ni addiction ya betting. Hakuna kitu inaitwa addiction. Hiyo ni language ya mzungu.
Ni spirits.
This life is spiritual. Mahali ilianza is a spiritual thing. Hiyo ilianza na ile karata ya pale sokoni. Ikakuja ikafika ile ya mchina ya kuingiza pesa, uingize ujaribu ufinye finye ufinye finye.
Yes.
Matiang'i akasema haitakikani Kenya.
No.
Maana waliona madhara yake. Serikali ikajaribu kusaidia.
Yes.
Ikageuka ikakuja kitu inaitwa betting. Sijui inaitwa nini. Mimi sitaki kutaja kampuni ya mtu.
Yes, yes.
Lakini ziko kampuni ambazo zinatumia majini kukula watu na kuvuna watu.
Mm. Unashangaa ukianza kubeti ni hivyo hivyo, huwezi acha.
Hata kuna betting zingine za ma TV. Mimi sitaki kutaja TV, sitaki kutaja ni aina gani, lakini ziko ambao kazi yake ni kukula tu.
Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
Zinakula na kunyonya watu.
Mhm.
Sasa wakati huu ni vizuri watu waelewe hivi.
Mm. Yes.
Nataka watu waelewe hivi ya kwamba kuna majini, kuna majini mazuri, kuna majini mabaya.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Mtu mwenye majini mazuri, mimi nakuambilia wazi, utaenda hata kwa church fulani uende upate ni mzee wa kanisa na ana majini kwake nyumbani kuna mlemavu ambaye haponangi.
Mm. Eh. Na kwa kanisani.
Utapata kimutu kinakaa hivi kinamwaga mate.
Eh.
Kuna kingine kimenona ni kumwaga mate tu.
Mm.
Ni mzee wa kanisa.
Then
Huyo ana majini mazuri, yani hata kuomba hata yeye anaomba. Oh, tuombe. Sakramenti anapokea. Sijui nini ako hapo.
kumaanisha mtu akikuja kanisani ako na majini. Kwa hivyo nyinyi pastor hamuko powerful then?
Sasa sikia nikwambie, hao wenye majini mazuri, kama we ni mhubiri na uko aware juu ya majini na uko aware juu ya altars za giza na hujazama ndani, uwe na area ya kuweza kuona hizo vitu, because kuna selected churches ambazo wameambiwa kutoka huko kwenye ibada zao, wanaambiwa ukienda hii church, ukienda hii, ukienda hii, ile usiende, ile usiende na ile usiende, maana wanajua ukienda huko umeungua.
Yeah. Eh. Mm. Mm. Yes. Yes. Oh. Okay. Yes. Utajulikana siri.
Wacha hivyo, itaenda, itakuacha, itakemewa, itaenda.
Oh.
So kuna madhabahu ambazo zimepoa na zikakuwa kama dini.
Okay.
They are very comfortable. Jini, hata jini inakuanga comfortable. Unajua kata ingine wala kati unasikia sijui kwa hiyo kanisa kuna hata uchaguzi, mtu anachukua majini akuwe chairman wa maendeleo.
Mm. Eh.
Mtu anaenda kuamsha majini yake, anahakikisha atachaguliwa kama chairman. Mimi sitaki kutaja dini yoyote, maana hizi ni vitu tunajua,
Mm.
na kuna kitu atanifanya Yesu atananilinda.
Yeah.
So ni vizuri watu waelewe operation za majini, maana there are people in front there.
Yeah. Mm.
Watu ni wazee wa kanisa, watu ni viongozi, hata wengine ni wahubiri na wanatumia majini mazuri. Hapo ndio ile swali watu walikuwa wanauliza mbeleni, inawezekanaje kweli mtu anaweza toka kwa giza?
Mm. Yes. Mm.
Na ni kama kuna wengine bado wanatumia madawa, wale wanachukuanga majini mazuri.
Eh. Mm.
Hiyo majini mazuri yatakuongelesha ukitoka nyumbani, usiache. Yaani kila Sunday wewe unatianga bidii kwa biashara yako, uende church na 100,000.
Eh.
Na kuambia utaiacha. Vile utaiacha hata wewe mwenyewe utaelewa na huna shida na hiyo.
Umesema acha niende na 2,000 kanisani, nipeane 500, nitoke na 15 ninunue vitu nikikuja.
Si vibaya kutoa kanisani, lakini kuna madhabahu ambazo kazi yake ni kuvuna pesa za watu, maana zina majini, hiyo inakufagia.
Lakini wewe unatoa zote. So zitakutoa zote.
It is good to give kwa sababu ya revelation, kwa sababu umesikia revelation.
Mm. Oh.
Lakini ile kitu inakusukuma hata uelewi.
Eh.
Unajua kuna watu anatoa hata ajui anatolea nini, anachukua tu, anaenda tu anabwaga. Amesikia tu pesa imetajwa, na ishaenda ametoa.
Eh. Kwani kutuma umetuma?
Nani atatoa 50,000 hata hujui, umejikuta tu hapo mbele, hata uko nao kwa mkono. Kwani ukitoka nyumbani, yani najaribu kuelewa hii transaction, maana shetani huwa ni transactional.
Mm. Mm. Okay.
Au wahubiri wa kufanya hivyo, kuna siku hawapatikani,
Mm. Uh-huh.
wameenda kwa ibada zao na wameenda kupeana zile returns wanafaa kupeana, maana kuna returns wanafaa kupeana.
Mhm. Mhm.
Ile collection wamecollect hiyo wiki, kuna siku ile wanapelekanga returns kule kwenye wanapata power.
Mm. Oh. Mhm.
Hey. Now wacheni niwaambie hii, na this is my personal experience.
Mm. Lakini mtu anajiuliza hiyo yote ulijua aje? Na wewe ni pastor.
Bas, ngoja niwaeleze hii.
Eh.
Nilienda Ghana in 2014 Kuna mahali nimetaja nilienda nikapelekwa na mhubiri, upande hii ni waganga, upande huu ni wahubiri wanaomba.
Yes. Yes.
So tukawa hii side ya wahubiri, si tukaomba nini nini. So baadaye nikamuuliza wahubiri fulani ninawajua, sitaki kutaja jina ya mtu na sisemi ni wote wa hiyo nchi.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
Nikamwambia kuna mhubiri anaitwa hivi, tunamwangalianga YouTube fulani fulani.
Mm. Yes.
Akaniambia oh, hao wanatumia madawa, wanatumia uganga.
Mm. Wa.
Nikamuuliza hao mhubiri anawezaje kutumia uganga?
Yes.
Sijui nieleze ama niache.
Eleza.
Naomba tu Mungu anilinde, nitakuwa salama. Hao jamaa wako na pesa na mabunduki, lakini Yesu atanilinda.
Eh. Eh. Bora usitaje tu jina.
Mimi sitaji jina ya mtu kabisa.
Na hata kanisa. Mm.
But this is what this man told me. Aliniambia huku kuna waganga wale wanatengeneza wahubiri.
Okay.
Mimi nikitaka niwe na watu 10,000 in 2 weeks nitakuwa nao.
Mm. Mm. Eh.
Nikamuuliza hao, akaniambia mimi nimeridhika na kufunga na kuomba, kusoma neno na kufanya haki, maana mimi nimeokoka, nataka pia niingie mbinguni na nihubirie watu 500, 300 wale Mungu amenipea, na ni Mungu ndiye amenipea, kuliko niende nichukue madawa.
Eh. Mm. Yes. Yes. Eh. Mm. Yes. Eh.
Nikamuuliza hao, sielewi. Akaniambia nitakuapisha, promise me kwamba utaenda kuchukua hizo vitu, nitakupeleka mahali wanachukuanga uone.
Mm. Yes. Yeah.
Nikamuuliza hao, akaniambia tutaenda na gari yangu, is a 1 hour drive from here.
Eh. Yeah. Yes.
Hai. Nikafikiria, akaniapisha, akaniambia promise me and promise the Lord Jesus who called you, because I've hosted you, kwa sababu nimejua wewe ni wa kweli.
Mm. Mm.
Nikaapa nikaambia before the Lord I swear, siwezi chukua hiyo majini, sitaki hiyo uchawi na siwezi operate na uganga.
Mhm. Mm.
Mimi nitatumika kwa damu ya Yesu, kwa Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu na kweli na haki.
Eh. Yeah. Yes.
Akaniambia kesho tunaenda.
Eh.
We went asubuhi. Kaenda tukafika. Akaniambia hata tunaweza fika tupate wengine wamepaka hapo, wameingia wanachukua power.
Mm.
Nikamuuliza power, akaniambia twende utaona.
Eh.
So we went, tukakaribishwa. Kukaribishwa pale kuna receptionist wazuri.
Mm.
Huyo jamaa akamwambia huyu ni mgeni kutoka nchi nyingine, anataka kuona gallery.
Mm. Mm.
Maybe ata decide whether ako interested.
Yeah.
Tukapelekwa mahali kunaitwa gallery.
Mm.
Hapo ndio storehouse. Ni counter hivi. So unaonyeshwa tuchupa ya mafuta tudogo hivi.
Yeah.
Unaambiwa hii ni ya kupull watu, hii ni ya kupull multitude, hii ni ya kufanya miujiza, hii ni ya kufanya unabii, hii nayo kazi yake ni ya kukupatia, ni ya kupora watu utajiri, hii ni ya kuleta wealth.
Okay. Mm. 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 Mhm.
Ai. Sasa nikaambiwa na nikaelezewa covenants ya kila moja na sacrifice ya kila moja na returns na kila kitu.
Mm. Mhm. Yeah.
Yes, we.
Mm.
Mimi niliangalia hivi nikasema bwana, hata tulitoka hapo nikaambia mhubiri twende tupitie mlimani. Twende mlimani tuambie Yesu atufanyie deliverance. Tumeingia mahali pabaya.
Na saizi ajui kwenye ulitoka wewe kulikuwa ku dangerous.
Mimi nikamwambia tafadhali nasikia tu twende mlimani nimwambie Yesu wash me with your blood.
Mm. Mhm.
Maana hiyo mahali nimekanyanga.
Yeah.
I feel I'm not okay.
Yeah.
Yaani mpaka unasikia hiyo anga.
Mhm. Imechange.
Hey.
Mhm.
Tukatoka hapo tukaenda mlimani tukaomba. When I went to South Africa in 2019, nikauliza my host the same question.
Yeah.
Kaambia tunaonanga fulani kwa TV, tunaonanga fulani kwa YouTube nini, mimi niko na satellite dish.
Mm.
Naonanga wahubiri international, by then hatukuwa tumeingia digital.
Mm.
So ninaangalia, nikamwambia okay. Sasa akaniambia kwanza fulani na fulani na fulani hao ni watu wa baharini.
Eh.
Na wanachukuanga nguvu ya sangoma. Sangoma ni waganga wa huko, wale wanatibu, wale wanapeana power.
Mhm. Mhm.
Kaniambia hata hizo vitu zote unaona iko. Nikamuuliza hapana. I wanted to see if it is the same thing I saw in Ghana.
Yes.
Sikumwambia.
Mm.
Akaniambia promise me hautaenda kuchukua hizo vitu.
Mm. Yeah.
Nikamwambia mimi nimetoka kwa giza na siwezi rudia giza na siwezi tumika kutumia giza.
Mm. Mm. Yeah.
Akanipeleka.
Mm.
Nilipoenda tulienda tukapata the same same setup.
Mm.
Hii ni ya kutabiri, hii ni ya kufanya miujiza.
Mm.
Kwanza hii ya unabii inaona mpaka account number na account balance.
Hey.
Inaona mpaka jina. Okay, upande wa Mungu kuna wale Mungu ametupaka mafuta. Naweza kukuambia vitu.
Yeah.
Nikakwambia ni nani anakuroga ama, but this one mimi niliangalia nikaogopa.
Eh. Eh.
Anakwambia hii kazi yake ni hii, hii ni ya crowd pulling, hii ni ya ku earn properties and wealth, hii ni ya unabii, ni ya kufanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ai!
Hey!
Mhm.
Hey! Tulitoka hapo, nakwambia sikula 2 days.
Mm. Eh.
I went on dry fasting.
Why?
Nikamwambia Roho Mtakatifu, usiwe umenikasirikia.
Mm.
Nisamee. Nisamee, nilikanyanga mahali. Yaani nasikia tu kutubu, maana kwa kwenda tu nasikia roho yangu, nimekosea Mungu. Maana hizi vitu mnajua, sikia nikwambie.
Mm.
Kuna vitu ambazo nilikuwa nina pia nataka watu waelewe ya kwamba kuna nyumba ambazo misingi yake zimejengwa na pesa ya majini.
Eh. Yeah.
Hiyo pesa ya kuiba kwa watu na kuokota pesa kwa bank, kuokota pesa wapi, zinakuja zinajenga nyumba.
Mm. Yeah. Mhm.
Unapata nyumba mzuri. In fact, kuna nyumba ambazo unalipa deposit leo, unaanza kukaa, utakaa wiki mbili, utaacha mpaka hiyo deposit, unahama.
Mm. Eh.
Mwenyewe anaweka mtu mwingine. Hiyo ndio biashara anafanyanga.
What?
Maana usiku utabakwa, utanyongwa, utasikia mtu anakuvuta mguu anakutoa.
Mm. Eh. Aya. Eh.
Mnalala usiku kwa kitanda, wewe na bibi yako.
Mm.
Asubuhi mkiamuka, mmoja amelala chini kwa floor.
Eh.
Vile alitoka hata haelewi.
Hiyo majini ilikutoa hapo.
Alitolewa akawekwa chini. In fact, kuna majini ingine ya huko kwetu inaitwa kialioli, kigeuzi.
Mm. Eh.
Nataka uelewe hii pia.
Kialoli.
Kialioli, kigeuzi.
Eh. Eh.
Ilifanyikanga kwa jirani yetu. Wanaweza confirm. Kuna jirani yetu anaitwa Mzee Mbosi.
Eh.
Au kwa upande wa chini, Mbosi Musinga.
Mm. Eh.
Tulipata shocking story asubuhi.
Eh.
Yaani usiku walipangwa fresh.
Eh. Wakiwa wamelala.
Aya. Unajua ni zile nyumba ambazo iko na bedroom tatu na kuna kitchen na kuna store ya mahindi na kuna nyumba ya vijana.
Eh. Eh. Eh.
Sasa huyu mzee ako na watu, alikuwa amelala kwa huyu bibi wa pili, ako na bibi wawili.
Eh. Eh. Eh.
Alikuwa amelala kwa huyu bibi wa pili.
Mm.
This is something that happened in the 90s, around 95, 1994, 1995.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Watu wanaweza confirm hii, wale wanamjua Mbosi Musinga hapo kando ya Moi Girls ya Kibwezi West, barabarani hapo.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Huyo mzee sasa ni marehemu.
Mm. Mm.
Asubuhi moja
Mm.
wanaamuka hivi, kumbe usiku kuna wale watu anakuja hivi, anasimama mlangoni nje, mlango kwanza, gate hiyo haina shida, hiyo anapita, inafunguka, inafunguka hivi, anaingia.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Akishaingia anafika kwa mlango wa nyumba, si mmefunga na ndani mmeweka nini?
Eh. Mm.
Akiwa nje anageuza hiyo mlango, anafungua, inakuwa wazi.
Mm. Eh. What?
Vile ameingia akafungua, nobody knows.
Mm.
Alafu sasa hiyo amewapiga dawa, mumelala flat, hamjisikii. Sasa anaanza kuokota.
Hiyo ndio witchcraft sasa, hiyo dawa.
Yes. Sasa anatumia majini.
Eh.
So hii majini ni ya kugeuza, na hapo ndio maisha ya watu inageuzangwa. Mtu alikuwa tajiri, maisha inageuzwa, anakuwa maskini wa mwisho.
Eh. Eh.
Mtu alikuwa na biashara mzuri, anageuzwa, anakuwa mtu wa kuombaomba.
What?
Anageuziwa maisha. Mtu alikuwa na maisha mazuri ya kanisani, yeye ni wa Mungu, anakuwa mtu wa mtaani, mlevi, nini, chokora, yani ako kama chokora hivyo.
Mm. Kalewa.
Maana maisha yake ilitolewa akawekewa ingine ambayo si yake.
Mm. Eh.
Sasa hiyo inaitwa kialioli, kigeuzi.
Kialoli.
Kialioli. Wale ambao ni Wakamba wanaelewa hii, especially the Ngulia people.
Mhm.
Kuna Wakamba Ngulia, kuna Wadhaisu wa Kitui, kuna watu wa Machakos na kuna watu wa Kilungu na kuna wale wanaitwa the Ngulia people.
Mm. Mm.
Ziwa usiku wamegeuziwa.
Eh.
In fact mzee alijikuta kwanza, kuna msichana wake mkubwa, sitaki kuwataja majina kwa sababu ya stigmatization, but this happened in that family, they can confirm this.
Eh. Eh. Usitaje mtu. Mm. Yeah. Mm.
So unajikuta ule msichana mkubwa first born amelazwa kwa mlango, na unaelewa mtu akiwa amelala kona night dress ama kwa vile alivyo, si amelala bedroom yake, na alikuwa na mtoto wake mmoja by then, wawili amezalia hapo, alikuwa ameolewa, sijui kuliendaje.
Mhm. Eh. Mm.
Anyway, so amelazwa hapo, watoto wake wamepangwa kwa miguu yake wakifuatana.
What?
Mzee baba yao, babake naye amechukuliwa, amekuja kulazwa, kichwa yake ikilalia tumbo ya msichana wake.
Mm. Eh.
Mke wake amelazwa hapo kwa miguu yake.
What?
Wengine wametolewa, wamelazwa kwa compound.
Eh.
In fact walifanya kuamshwa na mtu anapita, nguo zimemwagwa hivi mpaka barabarani.
Ish.
Alafu Huyo kialiuli wakati anakuja, mkijaribu kufuata nyayo zake, kiatu yake inakaa opposite.
Mm. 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 Eh. Eh.
Hii moja inakaa inaangalia mbele, hii ingine inakaa inaangalia nyuma, zimepitana hivi.
Mhm. Yes.
So huwezi jua wakati alikuwa anaingia na wakati alikuwa anaenda. So hii mguu mmoja imeangalia nyuma, hii ingine imeangalia mbele. So akitembea hivi ako na direction mbili, mbele na nyuma.
Unaona anaenda na tena anarudi.
Unaona ni kama alikuwa anaenda na ni kama alikuwa anarudi. Hiyo story, yani huwezi kudefine alienda aje na alitokea na wapi.
Oh. Mm. Hiyo ni jini.
Huwezi jua, anatumia majini.
Mhm.
So hiyo ya kugeuza, na hivyo ndivyo ile ambayo inageuzianga watu maisha inafanya kazi.
Okay. Eh, eh.
That is why unaona nimeongea juu ya msingi pia.
Yes.
Vitu zingine, nyumba zimejengwa mahali ambapo unaweza unaingia, ulikuwa na ndoa yako, mwisho unatoka hapo bila ndoa.
Eh.
Mnakosana from nowhere. Maana kuna mtu, kuna msingi wa majini na kuna majini iko hapo.
Yeah. Mhm. Yeah.
Hata zingine ziko kwa maboma.
Mm.
Umeolewa kwa boma ukiwa na mshahara mzuri, ukiwa na kazi, ama umeoa boma ingine ukiwa unaendelea vizuri kifedha, baadaye unaanza kuwa drained, unajikuta umeenda chini.
Yeah.
Not because you are spending much, but something is draining you. Na hujui kuna kitu inaendelea ikinyonya pesa yako, inaendelea kukuteremsha.
Mm. Yeah.
Unajikuta mtu ulikuwa wa maana, umekuwa ovyo.
Mm.
Ulikuwa mtu uko na connections, in fact unakuja kujikuta hata ulikuwa mjini vizuri, umeendelea sasa, hata umepaka umeenda bara. Majini inateremshanga watu, na wakati wengine wale wanaitumia mambo yao inaenda vizuri, wakati wanadhulumu wengine.
Wow. Mm. Uh-huh. Mm.
Let me say this, Mombasa ndio kuna hiyo tabia ya mtu akibisha hata uangalii ni nani, ingia ndani, pita ndani, karibu.
Eh. Eh.
Kwa njia hiyo wengine walikaribisha majini bila kujua. Kuna majini ambayo inabisha,
Inakuja inabisha kwako.
inabisha hivi, na kama wewe ni mtu uko makini, ukienda kuangalia, kuna watu wanaweza confirm hii.
Eh. Wa confirm, wa confirm.
Mtu amebisha hivi, ukienda kufungua mlango kuangalia ni nani, unapata hakuna mtu.
Mm. Hakuna. Eh.
Unapata hakuna mtu. Kuna ile ambayo ikibisha hivyo ukisema ingia, baadaye unashinda ulisema mgeni aingie, mbona aingi?
Eh. Eh.
Ukienda kuangalia hata umuoni, ni majini uliambia ingie, maana ulikaribisha.
Yes.
Utaanza kushangaa usiku, unasikia watu wako sitting wanaongea, unasikia mtu ako jikoni anagusagusa vyombo, ukienda kuangalia hakuna panya, hakuna nini.
Eh. Eh. Eh.
Unashangaa nyumba ya ghorofa third floor, eti nyoka inauawa kwa nyumba.
Eh. Eh.
Si mara moja ama mara, hizi ni vitu zinafanyika. People can comment zile vitu ambazo wameona strange za aina hii ndani ya gari.
Si mkomente pale jameni. So
Wewe niambie, ndani ya gari nyoka imetoka wapi?
eh.
Ndani ya gari uliacha umefunga
Si labda ulisimamisha kwa manyasi kaa zile.
uliacha umefunga gari yako,
Eh.
uliacha umefunga gari yako kabisa kwa parking, ukafunga mpaka vioo, na ukarudi ukaenda nyumba, ukapanda ukaingia kwa nyumba ukalala.
Na ukafunga nini? Yes.
Asubuhi ukifungua nyoka ndio hii hapa kwa brake imejikunja hapo.
Labda iliingilia kule nini hapa mbele mbele.
Ai.
Mbona unakatana? Inaweza penyea tu pahali.
Maana mimi ninaelewa hizi operation, naelewa vile zinafanya.
Oh. Eh. Eh, basi.
Unapata mtu kuna matatu haziingiangi petrol station kukunywa mafuta, hazikunywangi.
Eh. Eh.
Dereva na manamba makanga wa matatu wanaweza kueleza hizi, they can confirm. Wanaogopanga hawezi kutaja.
Mm.
Kuna gari ambayo itakaa itaingia stage hivi, hata hiyo stage inakaa haina watu 5 minutes.
Eh. Meja.
Hujui watu wametoka wapi na wanakuja wakiingia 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 wakiingia, inajaa na imeondoka.
Nikuulize basi swali. Hizi vitu nasikianga gari ziko kwa barabara, zikifika jioni sio gari zinakuanga ni majini, zikifika zikienda kulala zinageuka zinakuwa ng'ombe. Ni ukweli?
Hiyo ni ukweli. Mimi nime experience Mombasa kwa route ya Mikindani. Mimi niko na mtu najua aliniambianga. Kaniambia pastor, tena alikuja kwangu usiku saa 6.
Inageuka inakula nyasi na asubuhi inakuwa gari.
Jamaa ni dereva, ameenda amepark gari. Akaenda akapea mwenyewe mahesabu na funguo.
Mm. Eh.
Akatoka anaenda nyumbani.
Yes.
Akakumbuka amesahau funguo ya nini simu yake, na ndio inamwamsha asubuhi alarm.
Eh. Eh.
Akarudi. Kurudi kwa parking anapata ng'ombe mbili zimelala hapo.
Eh.
Anapanda juu anaitisha funguo, anadhani gari zimepelekwa car wash ama zimepelekwa iende iwekwe mafuta, maana asubuhi yeye anachukuanga gari ikiwa full tank.
Eh. Eh. Eh.
Na si anapelekanga petrol station.
Eh.
Na hiyo mafuta itaisha mpaka afunge kazi.
We.
Na kuna ile masaa lazima hiyo gari arudishe. So anaangalia route. Kuna mchezo. Afadhali aende bila mtu, aende arudishe gari, maana masaa imekaribia.
Ya kurudisha gari.
Ng'ombe iende kula nyasi.
Ng'ombe iende itulie, ipumzike, ianze kucheua.
Ah.
Jamaa anapata ng'ombe zina nini, akapanda kwa mwenyewe.
Mm.
Akamwambia nimesahau simu.
Mm.
Akamwambia funguo ndio hiyo hapo mahali uliacha tu.
Eh.
Akamwambia lakini sijaona gari kwa parking.
Mm.
Akamwambia ziko hapo wewe, kwani ulikuwa umefunga macho?
Mm.
Jamaa anateremka kwenda akapata ni matatu mbili.
Mm. Mm.
Zishakuwa matatu.
Mm.
Akafungua ile yake, chukua simu yake hapo alikuwa ameweka kwa dashboard.
Mm.
Peleka funguo, alitoka mbio mpaka kwangu. Aliniamsha. Pastor, uniombee.
Mm. Mm.
Amuka uniombee. Kuna nini? Ile matatu na kuanga nayo.
Mm.
Hey. Mimi nimesahau simu ndani, nikigeuka nikirudi kumbe imeshakuwa ng'ombe.
Eh.
Akanieleza hiyo kitu nikamuombea.
Mm.
We. Mambo iko dunia hii, watu wameamua kuvuna utajiri. Na hivyo ndivyo babu yangu alikuanga tajiri kwa kuibia watu.
Okay.
Mwisho aliishia vibaya. Kuna zingine mimi sitaki kutaja jina ya gari za watu, maana zingine tunazijua historia yake.
Mm. Mhm.
Zilikuja zikaisha zikaisha na wenyewe, hiyo mali ikapotea, watu wakabaki wakisumbuliwa na majini ziko kwa hiyo boma, mwenyewe alikuwa amechukua.
Mm. Yeah. Mm.
Unapata familia zingine wanasikia watu wanatembea, wanasikia vitu ni kama unapigiwa kengele usiku. Ten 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 ten. Yaani kengele.
Mmelala mnasikia vitu kwa nyumba zinapita pita.
Hata popo unasikia popo zinapiga kelele chini ya kitanda, ukimulika haziko.
Eh.
Ukiangalia hakuna. Unajua popo wakati yako upside down kuna sauti wanatoanga.
Eh.
Chi chi chi, kuna sauti wanatoanga hivi.
Eh. Chi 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 chi.
Unapata hakuna. Ukiangalia hakuna. Boma zingine unajenga nyumba.
Na ziko. Eh.
Hey. Unajenga nyumba alafu njiwa. Unajua wale njiwa?
Eh. Mm.
Njiwa wanakuja wanaingia kwa ceiling ya nyumba yako. Ti.
Mm.
Wewe nyumba yako imeenda kama una maombi. Nyumba yako imeenda.
Lakini kuna njiwa tu za kawaida pia.
Kuna za kawaida.
Sasa nitajuaje hii ni ya jini na hii ni ya kawaida?
Vile vile kuna
Nitajuaje?
Ukiwa mtu wa maombi na wakuzama ndani, utajua, utazama tu na utajua.
Eh. Oh.
Wacha hivyo, hata bata.
Mm.
Kuna zile bata zingine, acha bata, kuna bata mzinga.
Ehe.
Zile ziko na ile ni ndefu hivi, na kuna zile ziko na mdomo mrefu hivi nyembamba, zile zinakaa goose, zinaitangwa sijui whatever.
Eh. Mm. Mm.
Ai. Si unaona kuna zile zinafukuzanga watu.
Eh.
Na wanasemanga ikikufukuza wewe ni mtu mbaya.
By the way.
Zingine zinafugwa na watu ambao wako na madawa wameweka ndani ya hizo vitu.
Oh.
Sasa wewe hamwezi elewana, kama wewe ni mtu wa maombi ukifika hapo mtasumbuana.
So hazikuangi mbaya hizo ndege.
Mimi nimewahi tafuta nyumba Mombasa hivi.
Mm.
Kufika hivi nimeona nyumba ni nzuri naitaka mwenyewe. Nakaa hapo mbele kidogo, nikaenda kwake kumuulizia bei ya nyumba, niache nimelipa deposit maana nimeipenda.
Mm. Mm.
Aliniangalia hivi akaniambia sipatii watu wa haleluya nyumba yangu.
Mm.
Alikataa.
Mm.
Ndio maana wakati unahama omba Mungu akudhihirishie na akusaidie uingie mahali pasawa.
Yes.
Watu wengi na magonjwa saa hii na ni majini ya nyoka.
Mm.
Kuna majini ya flying serpents.
Mhm.
Kazi yake inakuja hivi, kiruka hivi, imetumwa inakuja inakuuma, ikukunywange damu.
Na ikikuuma usikii lakini ishakuuma.
Hausikii? In fact unaweza kusikia ni kama kakitu kamekugwara tu kama umbu.
Oh. Mm.
Kama vile unaweza umwa na umbu, guse guse ikue pimple hivyo hivyo, ianze kuwa kidonda, mwisho ikuje ikukule itoboe mpaka mfupa, ukatwe mguu.
Mhm.
Hizi ni vitu zinafanyika. Na hizo ndio nia zao. So hizi vitu zimetatiza watu wengi sana.
Yeah.
Na mimi kitu ninaomba wewe ambaye unasikia, kama kuna jini inakufuata ama majini inasumbua na kufuata boma yenu, ninawaombea kwa jina la Yesu.
Yeah. Eh.
Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninaomba ya kwamba Yesu awasaidie.
Yes. Mm. Mm.
Ninawaomba Yesu awafungue.
Yes.
Hiyo vita mnapitia, Mungu aifikishe mwisho.
Mm. Mm.
Aifikishe mwisho, aiharibu.
Mm.
Mungu awatendee mema.
Mm.
Maana wale maadui ni wengi.
Mm.
Ulimwengu wa giza ulali, wako mbioni kila siku wakitafuta mtu waharibu maisha yake, wakitafuta mtu waharibu ndoa yake, wakitafuta mtu mwenye masomo.
Yes. Mm.
Mtu unapata mtu aliwekwa jini ile ya almost there but never there.
Mm. Yes.
Umewahi mtu anamaliza university hivi na wakati amefanya pepa ya mwisho hivi, ama siku ya anaendea makaratasi yake huko kwenye alisomea, anakufia njiani.
Mm. Eh.
MAJINI. Wengine kazi ni sacrifice.
Mm.
And I pray ya kwamba Yesu atusaidie.
Yes.
Yesu akusaidie. Yesu akuepushe na mitego yao.
Mm. Mm.
Wengine wana mitego wanawekea watu.
Yeah.
Unaenda unapata, tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda njiani, unaenda unapata mashilingi, tulikuwa tumeonywa. Unaambiwa usiokote hiyo pesa ya njiani. Sana sana unaipata kwenye njia panda.
Tulikuwa tunaambiwa. Mm.
Mahali kuna junction ya njia. Unaweza pata shilingi 10 hapo, shilingi 10 ama peni moja, 1 cent, unapata 5 cent.
Unaambiwa achana nayo. Mm. Mm. Mm.
Hizo pesa za njiani na vitu zingine, hata peremende tulikuwa tunaziona njiani.
Eh. Mm.
Tukienda shuleni tulikuwa tunaonywa, tunaambiwa hizi ukizikuta usijaribu kugusa.
Mm. Yes. Yes. Ya hiyo tulikuwa tumeonya.
Wengine wana mark, kuna wale wanafanya, unapata hata hizi manguo unaona tunanunua tunavaa, kuna zingine ziko marked. Hizo ndio sacrifice za hiyo kampuni. So unachukua unavaa, mwisho inakuja kukuletea shida.
Mm.
Whenever you buy a new thing, hata simu iombe. Me, I pray for everything, not because eti ninaogopa, siogopi shetani, but I understand the principle ya kwamba kitu imekuja kwangu, nitaiombea, ni align na my anointing.
Sawa. Mm. Eh. Mm. Okay.
Maana babu wakati ng'ombe imezaliwa moja, alikuwa anaenda kwa mto, anaokota jiwe, anakuja kwa ile hipu ya mawe yake, anamwambia bibi yake, tunashukuru miungu ya mtu wangu, maana leo tumepata ndama mmoja wa kiume, na anaweka pale, anaiconnect na zile zingine, ndio iflow na ile anointing ya madhabahu yake.
Mm. Eh. Mm. Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi niko na Mungu, niko na Yesu, lazima nitamke damu ya Yesu, not because I fear.
Mhm. Mm. Mm. Kwa kweli? Mm.
Hapana. Kuna nywele unaweza nunua hivi, uende salon usongwe, ama unaweza fanyiwa at the end ikakuwa ndio rejection ya kureject na bwanako, mnakosana visirani, kumbe ni ka perfume tu, kama mafuta tu ulinunua, kumbe ni kanywele tu uliwekwa ama ka fingernails.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Na ninajua hizi finger, wale ambao mko na biashara za ombea wateja wako, pray for your customers.
Yeah.
That is what I advise people.
Yes.
Maana huwezi jua ni nani mbaya.
Huwezi jua.
Unaweza hudumia customer mmoja na akawa ndiye amekumaliza.
Yes.
Alikuja kunyonya ile roho ambayo ni ya prosperity inakusaidia.
Yes.
Na ninakuombea.
Yes.
Naomba tu niruhusu niombea hawa watu ndio tumalize.
Yeah, of course, of course. Mm.
Na kabla sijaomba nitakupea namba yangu.
Mm. Namba peana after umeomba.
Na najua unaweza kunipata. Sawa, wacha tuombe kwanza.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu Adonai, tunaliinua jina lako zaidi hapa kuliko hii majini, kuliko hii uchawi, kuliko hii mapepo, kuliko chochote adui anafanya kwa giza.
Mm. Mhm.
Bwana Yesu, naomba ujionyeshe katika maisha ya watu wako, wasaidie wale wanaoteseka, wamesumbuliwa na majini, wengine wamekosa kupata watoto kwa sababu ya majini na sumu ya uchawi.
Mhm. Mhm.
Ninaomba Yesu utawasaidia. Wengine biashara zao zilienda chini, wengine walikuwa wanaendelea vizuri, wengine walikuwa wanajenga mijengo ikakwama njiani, wengine wako na madigrii hawapati kazi, maana kuna majini na wazuia.
Mm.
Ninaomba Yesu uwasaidie.
Mm.
Wengine ni makontrakta hawapati kazi tena, naomba Yesu uwasaidie katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Wengine ni watu wa maana, Bwana Mungu wa utukufu, shetani aliwafanya kuwa watu bure.
Mm.
Wengine ndugu zao waliingizwa katika ulevi na majini, wakadungwa majini ya ulevi.
Mm.
Ninaomba Yesu, hiyo majini ya starehe na ulevi Bwana utaiondoa, Bwana utawasaidia, wacha wakafanikiwa watoto wao hawa ambao walishushwa chini na nguvu ya majini wakashindwa kuelewa masomo shuleni.
Mm. Yes. Mm.
Natangaza leo kuwe na mabadiliko. Hizi ndoa shetani anashambulia, Bwana Yesu naomba uziokoe katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Mm. Mm.
Naomba Jehova utawasaidia hata huyu muhuduma ambaye ni mtumishi wako na amegandamizwa na majini.
Mm.
Yesu muinue, Yesu msaidie.
Mm.
Umenisaidia, naomba na yeye umsaidie Bwana, mtoe katika hiyo kifungo, muinue kwa utukufu wa jina lako Bwana wa majeshi.
Mm. Mm. Mm.
Utukuzwe Jehova, maana umetenda.
Mm.
Watu hao walikuwa wanaelewana, siku hizi familia yote hawasikizani kwa sababu ya nguvu ya majini.
Mm. Mm.
Ninatangaza wanarudiana. Bwana uwasaidie katika jina la Yesu.
Mm. Yes.
Magonjwa inayohusiana na majini yote Bwana unaimaliza.
Mm.
Kumbuka watu wako na watetee kwa utukufu wa jina lako Jehova.
Mm. Mm.
Wanao tunataka tukutumikie katika furaha na kwa shangwe ya kwamba Bwana umetukomboa na umetusaidia.
Mm. Mm. Yes.
Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Patiana nambari basi.
Amen.
Na ule mwenye ako na majini afanye nini by the way?
Yule mwenye majini inategemea kama ako willing kutoka kwa hiyo vitu.
Mm. Okay.
Kama ako willing, Yesu anaweza kukusaidia na impact hiyo ya majini, maana inakuanga na drama zake.
Mm. Yeah. Mm.
Upate mhubiri mwenye anaweza kuhandle hiyo level ya vita, maana iko juu.
Mm-hmm. Okay.
Kuna wahubiri anakuza majini ya mtu na anakufa.
Eh.
Kwani si wahubiri wangapi wamekufa sababu yamegusa vitu ziko level ya juu kumuliko?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because we are not just called, we are called for an assignment.
Yeah.
Kila mtu ako na assignment amepewa.
Yes.
Tuko na level ya grace.
Yeah.
Mimi kuna vitu ninajua how I handle them by grace of God.
Mm. Okay.
So tafuta mtu ana uwezo wa kukusaidia, go and repent, present kila kitu, ichomwe, break that covenant, give yourself out as a living sacrifice.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Mungu aanzie na wewe mahali akusaidie utoke kwa hiyo vitu, maana mwisho wake itakumaliza, itakufagia, itafagia vitu zako, utaachia watu shida mpaka majirani wakisumbuliwa na hizo vitu.
Yeah. Mm. Yes. Mm. Mm.
Hakuna haja ya kuendelea nazo tena.
Na kuna wengine wamesacrifice mpaka watu.
Yes, yeah.
Mm.
So itabidi Mungu akusaidie, unaweza kubadilika na Yesu atafurahia sana, mbingu itashangilia, hata mimi nitafurahia ukibadilika kwa kusikia ujumbe huu.
Mm. Yeah. Mm. Amen. Amen. Yes. Peana nambari, mchungaji.
Amen.
Mm.
Namba ya simu ni yangu ndio hiyo, nataka nikupatie namba yangu ya simu 0721 89 34 36.
Mm. Rudia.
0721 89 34 36.
Mm.
Narudia tena mara ya mwisho.
Mm.
Namba yangu ya simu ni 0721 89 34 36.
Wow.
Najua kuna watu wengi wamekuwa wakipiga simu, usichoke kupiga, tuma ujumbe, wacha tu, najua tutaongea.
Mm. Wow.
Mungu akubariki sana. Amen.
Mchungaji, nimeshukuru sana.
Asante sana. Amen.
Najua hawa watu wameelimika na ninajua mmeelimika, maana hizi vitu zinafanyika.
Amen. E. E.
Ninajua hata wewe unasema kwetu ziko ama hapo kwenu mtaani zinafanyika.
E.
Na kama maybe umetoka maeneo ya kwao, umesikia anasema nini, comment pale, maana anasema mnajua hizi vitu zilifanyika na mlishuhudia.
E. E. Mm.
Hata kama mkushuhudia ni story mlisikia, just comment.
E. Mm.
Na kama pia anasema uongo ama ukweli, just comment. So thank you for watching, we love you.
Mm.
Let's meet in the next video, interview ama story.
Mm.
Niiteze sana.
Amen.
Bye bye.
Amen. Bye.